Anaongoza kundi kwa alama 13 chini ya Constantine. Nini siri ya mafanikio kwa Simba? Ama Simba kimataifa na kufuzu kuelekea robo fainali si story kwenu?
Sasa ishakuwa kitu cha kawaida. Simba kwenda robo finali. Ndio maana hata jana baada ya Simba kuingia hakuna mtu aliyeshangilia. Yaani sawa sawa na tumemfunga KMC. Sisi leo tumeshangilia zaidi maana tumepata indicator ya kwenda nusu finali. Kwamba unavyoenda robo ukutana na mtu anayetoka upande wa pili, yani mtu mwenye nafasi ya pili ni rahisi, au ndo kitu ambacho unakiona kwamba Simba anaweza akaenda nusu finali. Kwa ujumla hii mechi ya leo tumefurahi, Simba akaongoza kundi and then baada ya hapo tokea klabu bingwa Simba kuongoza kundi mara ya pili. Aliongoza akiwa klabu bingwa na safari kaongoza kwa shirikisho. Kwa Simba bado anazidi kuweka rekodi. Rekodi ambazo timu zingine za Tanzania hazijawahi kuweka.
Kibu Dennis.
Mashindano yote Simba kaweka rekodi. Yeah.
Kibu Dennis, Kibu D, mechi ngapi za nyumbani bado anaendelea kuwa nyota ya Simba Sports. Kiwango chake leo mchungaji.
Ndio star wa Simba sasa hivi.
Kibu Dennis
Ya, ndio star sasa hivi kwa sababu ndio mkongwe. Sasa hivi ana muda ndani ya Simba, ndio star wa Simba na anafanya makubwa, mechi za kimataifa anafanya hata kwenye ligi. Kwa ujumla Kibu Denis sasa hivi ndio msaada mkubwa ndani ya Simba. Katupeleka kwenye kuongoza kundi.
mechi takriban goli 3 kwenye makundi.
Ya, goli 3. Ya, kila mechi anatupia. Kwa hiyo tunamshukuru.
Watani kule ni kama walikuwa wanatuma ofa kumtaka.
Mimi sitaki kuongea hawa watu kwa sababu hawa watu kwenye mashindano hawapo, nitaongea nao nini? Mimi sasa hivi naongea na kina Zamaleki, naongea na kina Berkane. Siwezi kuongea na watu ambao kwenye mashindano hawapo. Sasa hivi naongea na watu ambao kwenye naweza kaongea nao kama kina Berkane. Kwenye ligi huko ndio nitaongea na kina Yanga. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya leo tumefurahi, Simba akaenda robo finali kwa kishindo akiwa anaongoza kwa pointi 13 kwenye kundi ya.
Elie Mpanzu Kibasawala, assist yake ya kwanza leo akiwa anahitimisha makundi kombe la shirikisho mchungaji. Watu waliongea kwamba fungi atoi assist.
Akishika kasi yule hakuna mtu atakayemshika.
Mpanzu akishika kasi mchungaji.
Hakuna mtu atakayemshika.
Kwa nini?
Sasa hivi simuona hii mechi ya tano. Mechi ya tano ya leo ya sita. Lakini simuona anavyokiwasha. Natoka assist nikafunga goli. Walikuwa wanasema oh, hajawahi kutoa assist wala hajafunga, leo katoa assist na watu wamefunga goli. Kwa hiyo mdogo mdogo Simba kwa sababu bado inatengenezwa, itafikia hatua Simba itasimama. Yeah.
Watani wanasema mna deni kwamba mtakiwa mfike hata fainali.
Wao wamebaki na deni bila kujua Simba akitoka hapa anaenda kuchukua ubingwa. Basi wataongea nini tena? Yeah.
Nafasi ipo mchungaji kufanya makubwa kombe la shirikisho.
Ubingwa unakuja. Ubingwa kombe la shirikisho unakuja. Sikiliza hivi ninavyokuambia na utakuja kunielewa.
Ally Kamwe anasema hakuna kipya huko mavumbini, kwamba walichokifanya wao na nyie ndio mnapita mule mule, kwamba na wao walishaongoza kundi kwenye kombe la shirikisho.
Ndio maana nikasema mimi siongee na mambo ya yule kwa sababu yeye hayupo kwenye mashindano ya kimataifa. Nikirudi kwenye mambo ya ligi ndio nitaongea naye. Sasa hivi sio size yangu tena. Sio size yangu.
Wana Simba sasa mchungaji, ni kama ahadi zako zinatimia, unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Waendelee kumuunga mkono timu yao ya Simba Sports Club. Waendelee kuunga mkono na waendelee kuipenda timu yao. Kama leo tulivyojazana pale Mwembe Yanga, hata mechi zingine ukija tutajazana uwanjani. Wana Simba mimi ninachowapendea, timu ifanye vizuri. Wanapenda timu yao. Ni watu ambao wanaipenda timu yao kutoka moyoni.
Na walisema kwamba bila mashabiki huenda ikawapa tabu sana kwenye mchezo wa leo.
Ngoma ndio imekuwa rahisi kabisa bila hata mtu anayepiga kelele. Leo walikuwa wanaongea na makunguru pale. Makunguru analia, Simba anatumbukiza goli.
Makunguru yanalia.
Simba anatumbukiza goli. Yeah.
Ni nafasi sasa ya Young Africans kupiga darasa kwa watani zao kufanya vizuri kimataifa.
Kujifunza tu, ni kujifunza, hakuna jinsi. Ni kujifunza tu. Sasa hivi ni kuombea, anaombea tu mabaya. Aharibu Simba ili acheke. Sasa unaombea mabaya utashangaa mtu unamkuta finali, sio utaongea nini? Kwa hiyo kwa ujumla tuipongeze Simba, hata nyinyi waandishi wa habari muipongeze Simba ilipofikia, maana mmeleta mchango mkubwa ndani ya Simba.
Bwana mchungaji, shukrani.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Anaongoza kundi kwa alama 13 chini ya Constantine. Nini siri ya mafanikio kwa Simba? Ama Simba kimataifa na kufuzu kuelekea robo fainali si story kwenu?
Sasa ishakuwa kitu cha kawaida. Simba kwenda robo finali. Ndio maana hata jana baada ya Simba kuingia hakuna mtu aliyeshangilia. Yaani sawa sawa na tumemfunga KMC. Sisi leo tumeshangilia zaidi maana tumepata indicator ya kwenda nusu finali. Kwamba unavyoenda robo ukutana na mtu anayetoka upande wa pili, yani mtu mwenye nafasi ya pili ni rahisi, au ndo kitu ambacho unakiona kwamba Simba anaweza akaenda nusu finali. Kwa ujumla hii mechi ya leo tumefurahi, Simba akaongoza kundi and then baada ya hapo tokea klabu bingwa Simba kuongoza kundi mara ya pili. Aliongoza akiwa klabu bingwa na safari kaongoza kwa shirikisho. Kwa Simba bado anazidi kuweka rekodi. Rekodi ambazo timu zingine za Tanzania hazijawahi kuweka.
Kibu Dennis.
Mashindano yote Simba kaeka rekodi. Yeah.
Kibu Denis, Kibu D, mechi ngapi za nyumbani bado anaendelea kuwa nyota ya Simba Sports. Kiwango chake leo mchungaji.
Ndio star wa Simba sasa hivi.
Kibu Denis.
Ya, ndio star sasa hivi kwa sababu ndio mkongwe. Sasa hivi ana muda ndani ya Simba, ndio star wa Simba na anafanya makubwa, mechi za kimataifa anafanya hata kwenye ligi. Kwa hiyo kwa ujumla Kibu Denis sasa hivi ndio msaada mkubwa ndani ya Simba. Katupeleka kwenye kuongoza kundi.
Mechi takriban goli 3 kwenye makundi.
Ya, goli 3. Ya, kila mechi anatupia. Kwa hiyo tunamshukuru.
Watani kule ni kama walikuwa wanatuma ofa kumtaka.
Mimi sitaki kuongea hawa watu kwa sababu hawa watu kwenye mashindano hawapo, nitaongea nao nini? Mimi sasa hivi naongea na kina Zamaleki, naongea na kina Berkane. Siwezi kuongea na watu ambao kwenye mashindano hawapo. Sasa hivi naongea na watu ambao kwenye naweza kaongea nao kama kina Berkane. Kwenye ligi huko ndio nitaongea na kina Yanga. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya leo tumefurahi, Simba akaenda robo finali kwa kishindo akiwa anaongoza kwa pointi 13 kwenye kundi ya.
Elie Mpanzu Kibasawala, assist yake ya kwanza leo akiwa anahitimisha makundi kombe la shirikisho mchungaji. Watu waliongea kwamba fungi atoi assist.
Akishika kasi yule hakuna mtu atakayemshika.
Mpanzu akishika kasi mchungaji.
Hakuna mtu atakayemshika.
Kwa nini?
Sasa hivi simuona hii mechi ya tano. Mechi ya tano ya leo ya sita. Lakini simuona anavyokiwasha. Natoka assist nikafunga goli. Walikuwa wanasema oh, hajui kutoa assist wala hajafunga, leo katoa assist na watu wamefunga goli. Kwa hiyo mdogo mdogo Simba kwa sababu bado inatengenezwa, itafikia hatua Simba itasimama. Yeah.
Watani wanasema mna deni kwamba mtakiwa mfike hata
Sasa wao wamebaki na deni.
fainali.
Bila kujua Simba akitoka hapa anaenda kuchukua ubingwa. Asio ataongea nini tena? Yeah.
Nafasi ipo mchungaji kufanya makubwa kombe la shirikisho.
Ubingwa unakuja. Ubingwa kombe la shirikisho unakuja. Sikiliza hivi ninavyokuambia na utakuja kunielewa.
Ally Kamwe anasema hakuna kipya huko mavumbini, kwamba walichokifanya wao na nyie ndio mnapita mule mule, kwamba na wao walishaongoza kundi kwenye kombe la shirikisho.
Ndio maana nikasema mimi siongee na mambo ya yule kwa sababu yeye hayupo kwenye mashindano ya kimataifa. Nikirudi kwenye mambo ya ligi ndo nitaongea naye. Sasa hivi sio size yangu tena. Sio size yangu.
Wana Simba sasa mchungaji, ni kama ahadi zako zinatimia, unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Waendelee kumuunga mkono timu yao ya Simba Sports Club. Waendelee kuunga mkono na waendelee kuipenda timu yao. Kama leo tulivyojazana pale Mwembe Yanga, hata mechi zingine ukija tutajazana uwanjani. Wana Simba mimi ninachowapendea, timu ifanye vizuri. Wanapenda timu yao. Ni watu ambao wanaipenda timu yao kutoka moyoni.
Na walisema kwamba bila mashabiki huenda ikawapa tabu sana kwenye mchezo wa leo.
Ngoma ndio imekuwa rahisi kabisa bila hata mtu anayepiga kelele. Leo walikuwa wanaongea na makunguru pale. Makunguru analia, Simba anatumbukiza goli.
Makunguru yanalia.
Simba anatumbukiza goli. Yeah.
Ni nafasi sasa ya Young Africans kupiga darasa kwa watani zao kufanya vizuri kimataifa.
Kujifunza tu, ni kujifunza, hakuna jinsi. Ni kujifunza tu. Sasa hivi ni kuombea, anaombea tu mabaya. Aharibu Simba ili acheke. Sasa unaombea mabaya utashangaa mtu unamkuta finali, sio utaongea nini? Kwa hiyo kwa ujumla tuipongeze Simba, hata nyinyi waandishi wa habari muipongeze Simba ilipofikia, maana mmeleta mchango mkubwa ndani ya Simba.
Bwana mchungaji, shukrani.
Asante sana, Mungu awabariki sana.